Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilifukia ng'ombe mzima mbele ya duka ili kuvuta wateja. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya mwisho. Usiku nilipoamka kwenda maliwatoni, niliporudi nilijiangalia kwenye kioo cha dressing table. Nikajiona nimevimba ile sehemu niliyopigwa kofi. Tena iliweka alama za vidole. Kilichonifanya nijiangalie, nilihisi lile eneo linavuta kama lina kidonda chenye usaha. Haraka sana nilirudi kitandani kulala. Sikutaka mke wangu aamke na kukutana na hali niliyokuwa nayo. Kesho yake niliamka alfajiri sana, nilijiandaa na kuondoka. Nilimwacha mke wangu amelala, lengo langu asiamke na kuniona nilipovimba alama za vidole. Lakini kazi ikawa nilipofika ofisini sasa, kila mtu aliniuliza, Hakosi, nani amekupiga? Hakuna aliyeniuliza hapo umefanya nini, kwa sababu vimbe za vidole zilikuwa wazi. Wengine walinitania kuwa nilipigwa na mama watoto wangu, yani mke wangu. Waliokuwa wanamjua mke wangu walikataa mke wangu hawezi kunipiga kwa sababu sio mwanamke wa sampuli hiyo. Nakumbuka siku moja nikiwa bafuni naoga, nilisikia sauti waziwazi kiniambia, Hakosi, mimi nataka sadaka ya damu, na mtu ninayemtaka kwa sadaka ya damu ni yule ndugu yako mlevi. Usipokubali hili utapata matatizo makubwa sana. Niliuliza ile sauti ni nani? Ni mimi niliyekuwa ng'ombe mlinifukia, kwa sasa sio yule ng'ombe tena. Nilijibu ile sauti kwamba mimi siwezi kuruhusu binadamu atolewe uhai. Ile sauti kasema, basi tunaomba uhai wako. Ilibidi nikubali ili mimi niwe salama. Sauti kasema, ninachotaka ni wewe kukubali tu. Jinsi ya kutoa uhai nitajua mwenyewe. Nilisema sawa, huku nikitetemeka kwa sababu sikumuona alikuwa akizungumza live zaidi ya sauti tu. Na kama nilivyosema, ilijitambulisha kabla ya kueleza shida yake. Baada ya mwezi mmoja mbele, yule ndugu yangu alifariki dunia. Kifo chake kilitokana na kuangukiwa na balbu akiwa amelala. Balbu ilimdondokea, tena ilikuwa inawaka, akapoteza maisha pale pale. Mwenzake aliyelala naye alisema aliona balbu ikishuka kwa kasi na kumfikia kichwani. Halafu akamwona marehemu akirusharusha miguu na baadaye kuhema kwa nguvu na kisha katulia. Polisi walimpa misukosuko kidogo. Lakini ripoti ya kitabibu ilisema marehemu alikufa kwa shinikizo la juu la damu akiwa usingizini. Hiyo ndiyo salama yake ndugu yake. Hivyo akawa amebaki ndugu yangu mmoja tu. Lakini kwa jinsi wateja walivyokuwa wengi, yule mmoja hakutosha kuwahudumia wote. Ikabidi mke wangu aanze kuja kusaidiana naye. Nakiri kusema kwamba ujio wa mke wangu pale kwenye biashara ulianzisha vita mpya.
Vita vya mapambano ya kiroho na kimwili. Mke wangu akawa kabla ya kuanza kazi anapiga maombi. Ninaposema maombi ndiyo jambo ninalomaanisha kwamba ni maombi. Naamini mnajua wale watu wanavyoomba na kukemea. Maombi ya mke wangu ya kila siku yakaanza kukata wateja. Ikawa sio kama zamani. Wateja walianza kuwa wachache, wengi walipita mbele ya fremu yangu kwenda kwingine. Vita yenyewe mke wangu alikuwa kidai mimi nimeweka nguvu za giza pale dukani. Mimi nilikuwa namkatalia katakata nikisema a a, yeye akawa anazidisha maombi. Nikawa naumia sana, kuumwa sikuumwa, ili mradi sikuwa sawa yani. Siku hiyo niliamua kumpigia simu yule mganga nikamsimulia kilichopo. Akasema yeye kule Handeni aliko ameona mapambano yaliyopo. Akasema unajua hapo una mapambano mawili, ingawa pambano moja limepungua nguvu.
Kwanza kuna nduguyo mmoja alivunja masharti. Uongo kweli?
Nilimjibu ni kweli kabisa. Akasema
hata imetokea amepoteza maisha. Uongo kweli?
Nilimjibu kweli kabisa.
Mimi nilikuwa naona huku nikawa nasubiri simu yako uniambie ili tujue la kufanya. Lakini nikaona kimya.
Akaendelea kusema
pambano la pili ndiyo baya sana kuliko la kwanza. Kuna mwanamke namuona anaomba kwa Mwenyezi Mungu, uongo kweli?
Nilimwambia ni sahihi kabisa. Mganga akasema
kama hataacha tabia hiyo ya kusali kwa Mwenyezi Mungu, hiyo biashara utafunga mara moja. Una siku 7 kuanzia leo. Alafu naona wewe umekuwa mzee sana. Wakati mwingine unakuwa mtoto sana yani.
Nilimuuliza nini maana yake, akajibu
wazee sana huwa wanakuwa na akili za kitoto, na watoto sana huwa wanakuwa na akili za wazee sana. Sasa sijui nini maana yake, labda tuvute subra tuone.
Siku hiyo jioni nilimwambia mke wangu kuwa itabidi yapumzike nyumbani na nafasi yake nitaajiri mfanyakazi. Akasema sawa, lakini sitaacha kuomba kuhusu hapa mahali. Ni pazito sana na wewe hujali kupasafisha. Nilimwambia ukiwa kwenye nyumba yangu sitataka kusikia unaomba. Mke wangu akasema mimi nitaomba na wala sitaacha hata siku moja. Tulilumbana sana na mke wangu, mwishowe katika mazingira kama yale ndoa yangu ilivunjika. Mke wangu aliondoka nyumbani kwenda kuishi kivyake. Sababu kubwa alionyesha kujitahidi kutaka kunionyesha njia yake sahihi, wakati mimi nilikuwa na njia yangu isiyo sahihi. Lakini nilipata habari kwamba huko alikuwa akiishi aliendelea kuomba kwa ajili yangu. Eti alikuwa akidai kwa watu maombi yake yatanikomboa mimi kutoka kwenye nguvu za giza zilizonielemea. Naamini maombi ya mke wangu hayakuwa yakipambana na mimi, bali na ile roho iliyokuwa ikishikilia biashara. Na kwa sababu ya kukazania maombi yake hata biashara zangu nyingine ziliyumba. Najua ni vigumu kwa msikilizaji kuamini, lakini nasema itabidi muamini tu kwamba ilifika mahali mimi nilipata ukichaa, yaani matatizo ya afya ya akili. Niliweuka kabisa mimi, nikawa mwenda wazimu kabisa. Nadhani ndiyo yale maneno ya mganga kwamba aliniona na kuwa mtoto sana, mara nyingine na kuwa mzee sana. Akasema mtu akiwa mzee sana anapungukiwa akili, na akiwa mtoto hivyo hivyo. Akili za kitoto zinajulikana, mimi nikawa hivyo. Nafanya mambo kama mtoto mdogo. Ilibidi nisimamishwe kazi kwa sababu nilikuwa naharibu kitengo changu kazini kilio kinahusiana na kupitisha malipo ya wateja. Nikawa na chora chora mistari kwenye fomu zao badala ya kujaza majina na maelezo mengine. Kufuatia hali yangu hiyo, yule mfanyakazi ambaye ni ndugu yangu alipakodisha pale mahali pa biashara na kupata pesa za kunipeleka kwa mganga wa kienyeji kutibiwa, lakini wapi? Hali yangu ilizidi kuwa mbaya.
Na wale watu waliokodishwa ile frame yangu wakaanza kusumbuliwa na lile jini. Wakawa wanapata matatizo mbalimbali ya kutisha na kushangaza sana katika akili za kibinadamu. Mara pesa zao zilikuwa zikipotea kwa njia ya kushangaza. Mara wateja hawaoni frame wanaitafuta. Mara wanasikia vicheko ndani ya fremu ya biashara, lakini wanaocheka hawaonekani kwa macho. Mara wakiwa kazini wanajikuta wanamwagiwa maji ya baridi sana. Lakini sikuwa najua mabaya yaliyokuwepo ni yapi yalitokana na yule jini aliyejitengeneza kwa ng'ombe, na yapi yalitokana na maombi ya mke wangu. Basi hali ilipozidi kuwa mbaya zaidi kwenye frame, maana matukio ya ajabu yalipamba moto, ikabidi jamaa aliyekodishwa afunge biashara bila kutaka. Nilirudi nyuma kidogo kwenye ukichaa wangu. Mke wangu alinisaidia sana. Licha ya kuondoka nyumbani, alinichukua na kunipeleka kanisani kwao kuombewa. Mwisho nikawa sawa, nikapona. Lakini mimi niliachana na ile biashara na watu wengine waliogopa kupanga kwa sababu watu walikuwa wakisambaza taarifa kwamba kuna mauzauza. Nataka niseme kuwa mkasa wangu huu mtagundua umejaa majibu ya Mungu kwa wale ambao wanajifanya wapo upande wake. Wanajifanya wanamtegemea yeye, lakini kumbe sivyo. Siku zote Mungu amekuwa akisema, ukiwa upande wake usiwe upande mwingine. Mungu hataki mtu awe vuguvugu katika imani. Anataka ukimtegemea yeye basi awe yeye tu. Mungu hataki ushirika na miungu, kwa sababu yeye ana uwezo kuliko miungu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Aabudiwe yeye siku zote. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragoshin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.